Msichana huyo alipata picha ya mama yake iliyobandikwa kwenye jiwe la kaburi. Alimvunja picha, akachukua masalio na akaandaa kuyachukua nyumbani kumpa mama yake. Hata hivyo, mara tu alipoondoka, bilionea alikuja kumhuzunisha mkewe aliyekuwa amekufa kwa miaka 6. Alipoona kuwa picha na masalio yalipotea, alikasirika sana. Msaidizi alivuta haraka video ya ufuatiliaji ya makaburini. Baada ya kuthibitisha lengo, waliingia gari mara moja kumfuatilia msichana huyo. Ndani ya sekunde chini ya 10, walimfuatilia msichana huyo. Bilionea alishuka kwenye gari na akadai arudishe kipande cha jade kile cha masalio ya mkewe. Msichana huyo alikataa na hata akamwomba alipe fidia ya dola milioni 1. Alihitaji pesa kumtibu mama yake, vinginevyo angevunja kipande cha jade. Bilionea alihisi kutegemea. Kwa hasira akatupa mkanda wa pesa kwenye ardhi na akamkabidhi msichana huyo, lakini hii ingekuwa mwanzo wa ndoto ya kutisha ya msichana huyo. Kisha bilionea akaondoka na gari. Wakati huo mama wa msichana huyo alikuwa akisukumwa nje na daktari. Kwa hivyo alipita karibu na mkewe ambaye alikuwa ameachana naye kwa miaka 6. Bila kujua, msichana huyo alichukua pesa kwenye ardhi mara moja na akazikabidhi daktari, akimwomba afanye upasuaji kwa mama yake. Lakini daktari alikataa kwa sababu msichana huyo alikuwa amemdhuru mtu muhimu. Bila ya kutegemea, msichana huyo alilazimika kumchukua mama yake kwenda hospitali nyingine. Lakini haijalishi jinsi msichana huyo alivyoombavyo, hakuna hospitali yoyote iliyotaka kumtibu mama yake. Hadi siku hiyo, msichana huyo alikutana na daktari wa kike mwenye fadhili. Daktari wa kike alimwambia kuwa tu kama angempata barua ya msamaha iliyotiwa sahihi na mtu huyo muhimu mwenyewe, ndipo tu hospitali itathubutu kumwokoa mama yake. Baada ya kusikia hili, msichana huyo alipuuza hatari ya siku ya mvua na akazima gari la bilionea barabarani. Alipiga magoti na kuomba na kutengeneza barua ya msamaha. Lakini bilionea sio tu alimvunja barua ya msamaha, lakini pia alimkokota ndani ya gari. Aliamua kwenda hospitalini kufunua uongo wa mama na binti. Wakati huu hospitali haikuweza tena kumkubali mama wa msichana huyo, kwa hivyo walimfukuza mwanamke huyo nje ya hospitali. Bilionea kwa bahati mbaya aliona uso wa mwanamke huyo na alitambua kuwa yeye ndiye mkewe aliyekuwa amekufa kwa miaka 6. Hakuwa na wakati wa kufikiria zaidi na mara moja alimpeleka mkewe kwenye chumba cha dharura. Kwa bahati nzuri, Mungu alihisi huruma kwa uvikali wa msichana huyo. Mama yake sio tu aliamka, lakini pia alikutana tena na baba yake.